Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kwa Waislamu, Bwana Yesu asifiwe kwa walokole. TV yenu ni Kibonobono Media, mtangazaji ni Baraka. Tumemtembelea bwana CEO wa Kibonobono Oil iliyozaa Kibonobono Media. Bwana, tunakusalimu kwa jina la Yesu.
Asante sana. Tunawasalimu nyinyi wote popote mulipo. Tunarudi tena. Mimi ni Daudi Tuisabe, mnanijua na niliwaambia kwamba jina lingine unaweza ukaniita Kibonobono. Hayo yote ni majina yangu. Asante sana kwa kunitembelea tena.
Kabisa.
Labda tuendelee kwa kipindi ambacho tulianza hapa juzi, niendelee kuwaonyesha vitu vingine ambavyo tunafanya katika mradi wetu huu wa kilimo cha mbono nchini Burundi.
Asante sana. Katika kipindi cha awali tuliwakuta ofisini, lakini kwenye comment tulipata maswali mengi kuhusiana na mlimo wa mbono ama mubariki, na katika maswali hayo walituuliza kuhusu mafuta waliosikia, na leo tumeamua kufika huku mahali ambapo mnatengeneza mafuta haya. Tungeomba mtusaidie, mtuoneshe yale mafuta, mtuoneshe na ile keki kama itakuwa tayari.
Asante sana. Niwajulishe ya kwamba ndugu wasikilizaji, ya kwamba mwanzo wa mradi huu mimi nilikuwa mtengenezaji wa sabuni, hizi sabuni za kawaida, na nilikuwa nikitumia mise. Unakumbuka nikikwambia kuhusu mise? Kwa kuwa umenikuta hapa, wacha kwanza nikuonyeshe, ikiwa ulikuwa hujui mise ni nini.
Mise sawa.
Mise ndio hii. Alafu hii mise hii ndio ilikuwa inatusaidia kupata mafuta ambayo tunatengeneza sabuni, eh? Yaani tukiwa na mafuta haya ya mise, yaani tunatengeneza sabuni, hizi sabuni za kawaida. Sasa na mimi nilikuwa nikitengeneza sabuni, yaani nikitumia mafuta yanayotoka ndani ya mise.
Ya msei ndio ulikuwa unatumia msei ili upate mafuta.
Ndio. Lakini nilikwambia ya kwamba baadaye ndo nilifikia ya kwamba itanibidi nitafute mmea mwingine ambao unaweza kusaidiana na mtende, kwa sababu tunapata mise tukiwa na mtende. Na nikasema inabidi tupate mmea mwingine ambao utatusaidia kupata mbegu zingine ili tupate mafuta mengine ambayo yanaweza kusaidiana na mise ili tutengeneze sabuni nyingi. Ndipo niliupata mnyonyo.
Kwa hiyo tutegemee katika siku zijazo tunaweza tukapata masabuni kutoka msei ya mbono.
Sijui unakumbuka vizuri. Hapana, nitakuelezea kila kitu. Mimi lengo langu kwa kweli nilikuwa na lengo la kutengeneza, yani la kupanda au la kulima
Mnyonyo.
mnyonyo ili nipate zile mbegu afu nikamue mafuta nitengeneze sabuni. Hilo ndilo lilikuwa lengo.
Umebadili sasa hivi.
Eh?
Sasa hivi umebadili.
Hapana, bado hapana, sijafanya hivyo. Ni kwa nini? Kwa sababu mafuta ya mnyonyo yana bei kuliko mafuta ya mise. Ndio maana nimebadili wazo.
Ndiyo kabisa.
Sawa. Twende sasa nikuonyeshe, yani nikiwa na mnyonyo, zile mbegu za mbono au mnyonyo, nilikuonyesha jinsi tunaweza tukafanya ili tupate mafuta.
Ndiyo.
Na ni mambo ya kawaida sana ambayo nahitaji kila Mrundi yeyote au yeyote yule asikiaye lugha hii ya Kiswahili akiwa iko Kongo, akiwa iko Tanzania,
Sio Warundi tu, Watanzania wauliza wengi sana kuhusu mafuta haya na wameomba mafuta haya Watanzania wengi na Wakongomani.
Wao wanayajua. Wao wanayajua.
Sana.
Na nilisikia ya kwamba kwa kipindi kile tulichokifanya kuna Wakongomani wengi ambao wanaishi Australia, sijui kuna aliyenisimulia, labda ndio ambao wameshaona kile kipindi, kwa sababu baada yake wanaweza kututafuta kwa sana, kwa sababu wao wanajua faida ya mafuta ya mnyonyo.
Ndio. Wainisha Australia sana sana.
Njoo sasa nikuonyeshe.
Asante.
Haya, hapa tunaingia. Nataka niwaonyeshe jinsi tunavyofanya kwa kutengeneza haya mafuta au kwa kukamua haya mafuta.
Ndio.
Samahani kidogo ndugu mtangazaji, hapa ndiko tunatengenezea mafuta.
Ndio. Mbegu zenyewe hamna.
Mbegu zimeisha, mbegu zimeisha, lakini
Sawa. Lakini naona mabaki haya hapa. Haya ndo mabaki nadhani. Itakuwa ni mabaki.
Ndiyo. Yaani tukiwa na hizi mbegu tunatumia, mara ya kwanza tunatumia kinu. Najua kinu? Yaani tunaweka hizi mbegu ndani ya kinu, halafu tunatwanga.
Nakumbuka
Tunatwanga namna hii.
kinu ile ya kienyeji.
Nini? Ndiyo ni ya kienyeji kwa sababu tungali mwanzoni na tuko tunaonyesha watu ya kwamba ni kazi ya kawaida sana. Wasiogope kuwekeza pesa zao, waje tujiunge sisi wote, kwa sababu hii ni njia ya kuwaonyesha ya kwamba tukitumia kinu tunaweza tukapata mafuta kwa njia ya kawaida, lakini huu ni mwanzo. Lengo ni la kununua mashine ambazo zitatusaidia kutengeneza mafuta mengi.
Ndo nilikuwa nataka niulize kama mkiwa mnatumia kinywi kabisa hamchoki, maana kama mimi ambaye nina kamkono kadogo siwezi nikanyanyua mara tatu.
Hii ni kawaida. Hii ni kawaida. Kwani nyinyi kwenu bado hamjatumia, hamkuwahi kutumia kinu? Hakutwanga kama nani muhogo, mahindi nini eh?
Sisi kwetu wembamba sana. Sisi kwetu wembamba sana, hatuwezi kazi hii, ni ngumu.
Hii ni kawaida popote pale Burundi walikuwa wakitumia kinu kwa kutwanga mhogo ili wapate unga wa muhogo.
Ile mkitumia kinu hampati hasara mkitumia kinu ya mafuta yanayobaki, maana humu ndaona kuna mafuta ambayo yamebaki.
Hata mahindi kuna wana eh? Hasara gani? Hasara lazima iwepo. Hasara lazima iwepo kwa sababu hii sio mashine. Na hapa tukimaliza, yani tukishamaliza kutwanga, naona ugali umeisha hapa. Kuna ugali huu, ugali ambao tunaupata tunapomaliza kutwanga ndio tunaweka humu.
Unatoka kwenye kinu.
Unaona hapa? Tunapika sasa. Unaona huyu jamaa?
Hivyo vyeusi vyeusi vinavyoonekana ndani ndo mafuta yenyewe.
Nini?
Hivyo tu vyeusi ambao tunaonekana kwenye sufuria humo ndo mafuta yenyewe.
Wewe subiria kwanza nikuonyeshe. Hii ni njia tu ya kawaida. Hapa niko nakuonyesha. Sasa tukishaweka hapa, naona tunapika, tunaweka kuni kule, afu tunaweka moto. Huyu jamaa yuko anashughulika na utengenezaji au ukamuaji wa mafuta kwa njia ya kienyeji eh?
Bado
Sawa, twende sasa huku nikuonyeshe. Yaani tunapomaliza
inaonekana nyie wajanja sana kabisa.
sio ni ujanja.
Ujanja yani ni akili mingi ya kupitiliza kiasi.
Sawa, tunawaonyesha hapa. Tukimaliza kupika vile ambavyo umeona hapa, tunaweka katika pipa hii, naona tunaweka maji na vile ambavyo tumepika pale. Tunaona hapa juu kuna mafuta, hapa juu kuna mafuta, alafu tukitumia hiki kijiko, naona tukifanya namna hii, haya ni mafuta.
Tunaokoa mafuta.
Haya ni mafuta. Yaani mafuta yanakuwa juu, alafu maji yanakuwa chini, yani
Mkitumia njia hii hakuna mafuta inayobaki humo ndani.
mengi. Ndio maana tunahitaji watu waje kwa wingi, wajiunge nasi ili tutumie mashine, kwa sababu tukitumia mashine hatuwezi tukapata hasara hiyo.
Faida itaonekana.
Hata hivi inaonekana na ni faida nyingi sana. Na haya ni mafuta, unaiona hapa, haya ndio mafuta yote haya, yote haya ni mafuta eh?
Ndio. Hii yote ni mafuta kwenye hizo ndoo zote mbili. Katika kilo ngapi? Katika kilo ngapi mlipata mafuta haya?
Hapa inabidi niulize wale ambao kwa wanatengeneza haya mafuta, lakini nakwambia tukiwa na kilo 3 tunaweza kupata lita 1 kwa njia hii ya kienyeji, ndio yeah.
Kilo 3. Lita 1. Ndio ile lita mliyosema ya 240,000.
240,000.
Kilo moja na yenyewe mnanunua kiasi gani? Bei gani?
Sisi wapi?
Yaani mkipata wanaoweza kuwauzia mbegu hizi 5,000.
Ni kama 5,000. 5,000 au 10,000.
Hii biashara inalipa.
Eh?
Hii biashara inalipa kabisa sana, naona.
Umeshaona? Umeshaona kombe nalipa? Ah? Yaani
Kama 15,000 napata 240,000.
kwa njia ya kienyeji, si tuko tunaonyesha watu hapa.
Naomesha walipo wafanyakazi wote.
Sasa. Kwanza hizi mbegu zinatoka mbali, eh?
Kwani ndugu zetu wanasubiri nini ili waingie kwenye kazi hii?
Hazitoki, zinatoka mkoani nini?
Ndugu zetu wengine wanasubiri nini ili waingie kwenye kazi hii?
Eh.
Maana hapa nimeshapata shauku sana.
Kivipi?
Nimeshapata shauku mpaka sasa hivi ya kuanza hii kazi na mimi, ya kujiunga nanyi.
Ona? Sasa ulikuwa unasubiria nini? Sisi tuko tunawaonyesha na ndugu wasikilizaji, wacha niwaambulishe ukweli, mimi naitwa Daudi kama nilivyowaambia. Yaani tukitumia mnyonyo, yaani ukichukua mbegu mbili tu za mnyonyo au moja na ukiupanda katika sehemu iliyoko mahali ambako kuna mbolea, na kwambia ni kwa wiki moja na nusu huyu mmea unaanza kukua.
Na baada ya miezi 5 na miezi 6, yani huyu mmea unaanza kuleta mbegu. Sasa zile mbegu, yani kuota mbegu, yani zile mbegu ndizo ambazo tukiwa na kilo 3 tu au kilo 10 au kilo
Hivi nani mti mmoja unaweza kuwapa kilo ngapi?
inatokana Mti mmoja kwa maana sisi ni mwanzo nchini Burundi, yani kilimo cha mnyonyo ni mwanzo, bado hatujaona vizuri tunaweza tukapata kilo ngapi kwa mti mmoja, lakini tunachojua ni kwamba kwa mti mmoja tunaweza tukapata kilo 3 zaidi,
Kabisa nye. Ambao ndo ile lita moja.
ambayo ndio ile lita moja. Na huu mti mmoja, yani ukitupatia kilo 3, sio kusema eti ni kwa mwaka au sijui nini, hapana. Yani tukipanda baada ya hiyo miezi 6 ndo tunaweza kupata hizo kilo 3. Lakini huyu mmea wetu, mnyonyo wetu unaendelea kuota hadi miaka 5, 6, 8, 7, miaka 5, 6, 7, 8.
Miaka 5, 6, 7, 8 ukiwa unavuna.
Ndio.
Mavuno yanaendelea kwenye hiyo miaka yote 7, 6.
Ndio.
Katika ule mti ambao kilo moja unakuwa umenunua kiasi gani? Kilo moja mtu ambao anakuja kuchukua mbegu na yeye ananunua kiasi gani?
Kwetu yule ambaye anahitaji kwenda kupanda
Ndio.
ni 15,000.
Amenunua kilo moja 15,000 kwenye mti mmoja anaweza atoa kilo 3.
Ndio. Kwa mti mmoja
Kwenye mti mmoja anaweza atoa kilo 3
zaidi ya kilo 3, ndo ndivyo nimekwambia.
na ataendelea miaka 7.
Miaka 7 hadi 8 hivyo. Kwa sababu huu unakuwa mti na unaota mazao mengi yani.
Na mlituambia kama kila mkoa mtu anaweza kapanda, na maana sehemu yenye joto yenye ubaridi mtu yote anaweza kapanda mti huo.
Burundi ni kote.
Burundi ni kote.
Kwanza hapo sisi tumeamua kufanya vipindi vya hivi vipindi vya Kiswahili. Nahitaji hawa ndugu zetu wa Kongomani ambao wanaishi Uvira hapa Mboko, hizi sehemu zote za Uvira, hata Watanzania ndugu zetu Waha waweze kujiunga nasi, hata Wanyarwanda na wa Uganda waje wajiunge nasi, tushughulike na kilimo hiki afu tupate pesa yani.
Ukiwa hapo hapo hivi pembe za huko, kama nadhani itakuwa ni Makamba, mna ofisi kule, maana wa Tanzania sana wamependelea hii wapate mafuta na wenyewe.
Ndo Ijumaa ngapi hivi? Leo ni
Leo ni Jumatano.
Jumatano. Leo hii Jumanne.
Leo ni Jumanne.
Sawa, Jumatano ndo kesho, au sio?
Ndio.
Kesho tutaenda huko kuwafungulia office Nyanza-Lac.
Kwa hiyo wenzetu wa Kigoma wakifika Nyanza-Lac kuanzia Ijumaa
Sio wa Kigoma tu, kuna hata Wakongomani ambao wanatembelea ile sehemu.
wanaweza kupata mafuta ya mbono.
Wanaweza kupata mafuta ya mbono.
Bei ni ile ile ama kwa kuwa wao ni wa nje ya nchi mtabadilisha bei?
Hapana, bei ni ile ile. Kwa sababu sisi tunahitaji wateja wengi. Sisi tunahitaji wateja. Ndio.
Mnaomba nini ama ujumbe wenu ni upi
Ujumbe kwa kina nani?
kwa watu wote?
Ujumbe kwa watu wote ni kwamba wajue ya kwamba Burundi tumeshaanza na kilimo cha mbono na tumeona ya kwamba ni kilimo ambacho kinaweza kusaidia raia wa Burundi, yani kwa kuendelea kifedha yani.
Ndio.
Ya, ndiyo maana tunawaita wote huko walipo, na wale walio nje, walio Kongo, walio Australia, walio Amerika, walio Europe, wote wale waje tujiunge, afu tuweke pesa pamoja, afu tushughulike na kilimo hiki.
Kuhusu mashine.
Mashine tu pesa zikishapatikana, tunaweza tukanunua hata mashine ile ambayo inaanzia hapa hadi kule.
Mbona
Ni kawaida, kila kitu chote ni pesa bwana.
Akionekana mtu wa kujitolea mtampokea?
Mtu mmoja ndio huyo tutampokea, lakini asifukuze wengine, asikatalie wengine.
Anajitolea. Itakuwa kwenye mtaji. Hiyo yana akijitolea ile ya kwake itakuwa kwenye mtaji ama mnapokea tu kama zawadi?
Mtaji tu. Zawadi yani inatokana na jinsi yeye akija akihitaji kutupatia zawadi, sisi tutapokea, lakini akija akitaka kutupatia kama mtaji, yani kuwekeza kama mtaji, tutampokea hivyo hivyo.
Aya, asante. Nimekushukuru sana kwa kuwa umetutembeza katika kiwanda hii cha mafuta.
Lakini mlituambia kama awali mlikuwa mnapanga kutengeneza sabuni. Mpaka sasa hivi sabuni mtatengeneza tena ama pesa ya mafuta imeshakuwa nyingi hamtatengeneza sabuni?
Tukitengeneza sabuni inaweza kuwa ni sabuni ya bei sana. Warundi hawawezi kununua sabuni hiyo. Sisi tumeamua, yani tukishapata mafuta mengi, mafuta tutayatoa huko nje ili tupate.
Haya, asante sana, tunawashukuru mheshimiwa.
Asante na wewe.
Asante sana ndugu jamaa na watangazaji na wasikilizaji. Asante sana ndugu wasikilizaji na watazamaji, tunawashukuru sana kwa kuwa mmeweza kutufuatilia na kuangalia kipindi hiki cha leo. Karibu tena mpaka siku nyingine. Endelea kufollow, kushare na kucomment katika TV yenu Kibonobono Media.